Muungano wa Tanganyika na Zanzibar una manufaa makubwa sana, hasa kwa sisi vijana wa kizazi hiki ambacho wanasema ni kizazi cha Gen Z. Sasa ili kujua umuhimu wa muungano huu lazima ujue nini kimetupelekea. Sasa nini kimetupelekea kwenye muungano huu? Kama wewe ni mfuatiliaji, kuna yale mambo 22 ambayo yapo ya vijana wa kizazi hiki tumeukuta muungano, hatujui faida zake, lakini ninadhani ipo haja ya serikali kuweka kama ni mtaala, kama ni elimu.
Ukuta sisi kama fahamu kuhakikisha
Vijana wenzetu sasa hivi wanapenda kusikia zaidi kuliko kusoma, kuliko kufuatilia kuna nini humo ndani na vitu kama hivyo.
kwa mfano. Kwa hiyo kubwa ni
Mwalimu angekuwa selfish kipindi kile, angesema mimi si nimeshajuana na hawa wazungu, wameshanipa cha kwangu, pengine wameni offer something, kwa hiyo there is no need ya mimi kuwapambania Watanganyika wapate uhuru. Mimi nitapambana na Wazanaki kipande changu, watakula mema ya nchi, hawa wengine wote nitawacha.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulianzishwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964, na hii ni baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1964 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Zanzibar kupata uhuru mwaka 1963 chini ya Abedi Amani Karume. Waasisi hawa wawili waliona ni vyema kwa sababu mbalimbali kufanya hizi nchi mbili ziungane, na baadaye ikatengenezwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na baadaye mwaka 1964 ikatengenezwa Tanzania ambayo ni lile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari yako madam?
Salama, habari za kazi?
Njema.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji wa Katavi Media unaweza ukajitambulisha we ni nani?
Okay, mimi naitwa Debora Joseph, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa kutokea mkoa wa Katavi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Nini manufaa ya muungano huu?
Ndugu mtangazaji, muungano wa Tanganyika na Zanzibar una manufaa makubwa sana, hasa kwa sisi vijana wa kizazi hiki ambacho wanasema ni kizazi cha Gen Z. Faida ya kwanza ya muungano, ili uijue, lazima ujue ni nini kilitupelekea hizi nchi mbili kuungana. Ni nini ambacho kiliwafanya waasisi wa nchi hizi mbili kuhakikisha kwamba hizi nchi zinakuwa pamoja, kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na kwa upande wa Zanzibar Amani Abeid Karume. Sasa ili kujua umuhimu wa muungano huu lazima ujue nini kimetupelekea. Sasa nini kimetupelekea kwenye muungano huu? Kama wewe ni mfuatiliaji, kuna yale mambo 22 ambayo yapo yameainishwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kuna mambo kama 22 ambayo yameainishwa kwenye ile katiba ambayo yanatupelekea sisi tuone umuhimu wa muungano huu. Lakini sasa ni mambo mengi mengi sana. Kuna mambo ya kiusalama, kuna masuala ya usafiri wa anga, majini, bandari, lakini pia kuna masuala ya huduma za kifedha, tuwe na sarafu moja ili kuzuia mfumuko wa bei na mengine na mengine na mengine. Sasa nini tunafaidika kutoka kwenye muungano huu? Sisi na maendeleo ya kiuchumi. Kijana ana uwezo wa kufanya kazi upande wowote wa muungano huu, iwe visiwani, iwe huku bara. Kwa mfano suala la utalii, ukienda Zanzibar unakuta kuna vijana wengi wa Kimasai, lakini hata ukija huku pia bara unakuta vijana wengi wa Kizanzibari wanaendelea kujifanyia shughuli zao za kiuchumi na wanajipatia kipato na maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo mtu anaweza asione fursa huku bara, lakini akaiona hiyo fursa kule Zanzibar, akaenda Zanzibar akafanya shughuli zake, akajipatia kipato chake na maisha yake yakaendelea. Lakini pia serikali ikawa na uwezo wa kujipatia kipato kupitia shughuli zinazoendelea. Lakini pia kupitia umoja na mshikamano.
Hii ni faida kubwa sana ambayo tunaweza tukawa tunaipuuza, lakini ni kitu ambacho kinapelekea kuendelea kutunza utamaduni wetu baina ya nchi hizi mbili. Lakini ukiangalia kwa mfano nature ya Zanzibar ni visiwani, lakini utamaduni wa watu wa Zanzibar ni sawa na utamaduni wa watu wa Pwani, Dar es Salaam, ni mikoa ambayo inaendana mpaka Tanga. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia linaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mila zetu na desturi bila kuharibu yale ambayo tumeachiwa na wazee wetu. Lakini pia kuna suala la huduma za kijamii na utawala. Kupitia yale mambo 22 ya muungano ambao unayapata ndani ya katiba yetu ya mwaka 1977, serikali imeendelea kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinakuwa sawa kwa pande zote mbili na pande hizi zinategemeana. Kwa hiyo unaweza kukuta huku bara kuna vitu ambavyo sisi tunavipata kule Zanzibar na kule Zanzibar kuna vitu ambavyo wanavipata kule huku bara. Kwa hiyo unakuta sisi kama vijana wa kizazi hiki tumeukuta muungano, hatujui faida zake, lakini ninadhani ipo haja ya serikali kuweka kama ni mtaala, kama ni elimu, kuhakikisha kwamba rika hili linafahamu umuhimu wa muungano wetu kupitia katiba, kupitia yale mambo 22 ambayo yapo ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Kama ulivyosema, vijana wengi wamekuwa wana mtizamo asi kuhusiana na swala zima la muungano. Kwa namna wanavyouchukulia vijana wengi muungano huu, ni nini ambacho unaweza ukawaambia ili watoke kule ambako wanafikiria na kwenda kwenye mtizamo ambao ni halisi wa muungano?
Nadhani ni propaganda zimepita, ndio maana vijana hawaoni umuhimu wa muungano. Lakini vijana wakioneshwa, nadhani vijana wetu ni wasikivu kwa namna ambavyo wamelelewa kuona zile faida halisi za muungano. Kwa nini tumeungana? Kwa nini tunakuwa pamoja? Maanake Zanzibar ilikuwa ni nchi inayojitegemea na Tanganyika ni nchi inayojitegemea. Zipo sababu zile za msingi. Kwa hiyo jamii yetu ikifunguliwa macho ikaona ule umuhimu, viongozi wetu kila mmoja kwa nafasi yake, walimu mashuleni, kila sehemu. Kwa hiyo ukiendelea kuangazia faida za muungano ni nyingi mno. Kwa upande wa vijana kuna maendeleo ya kiuchumi. Kijana ana uwezo wa kufanya kazi upande wowote wa muungano huu, iwe visiwani, iwe huku bara. Kwa mfano suala la utalii, ukienda Zanzibar unakuta kuna vijana wengi wa Kimasai, lakini hata ukija huku pia bara unakuta vijana wengi wa Kizanzibari wanaendelea kujifanyia shughuli zao za kiuchumi na wanajipatia kipato na maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo mtu anaweza asione fursa huku bara, lakini akaiona hiyo fursa kule Zanzibar, akaenda Zanzibar akafanya shughuli zake, akajipatia kipato chake na maisha yake yakaendelea. Lakini pia serikali ikawa na uwezo wa kujipatia kipato kupitia shughuli zinazoendelea. Lakini pia kupitia umoja na mshikamano. Hii ni faida kubwa sana ambayo tunaweza tukawa tunaipuuza, lakini ni kitu ambacho kinapelekea kuendelea kutunza utamaduni wetu baina ya nchi hizi mbili. Lakini ukiangalia kwa mfano nature ya Zanzibar ni visiwani, lakini utamaduni wa watu wa Zanzibar ni sawa na utamaduni wa watu wa Pwani, Dar es Salaam, ni mikoa ambayo inaendana mpaka Tanga. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia linaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mila zetu na desturi bila kuharibu yale ambayo tumeachiwa na wazee wetu. Lakini pia kuna suala la huduma za kijamii na utawala. Kupitia yale mambo 22 ya muungano ambao unayapata ndani ya katiba yetu ya mwaka 1977, serikali imeendelea kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinakuwa sawa kwa pande zote mbili na pande hizi zinategemeana. Kwa hiyo unaweza kukuta huku bara kuna vitu ambavyo sisi tunavipata kule Zanzibar na kule Zanzibar kuna vitu ambavyo wanavipata kule huku bara. Kwa hiyo unakuta sisi kama vijana wa kizazi hiki tumeukuta muungano, hatujui faida zake.
Lakini ninadhani ipo haja ya serikali kuweka kama ni mtaala, kama ni elimu, kuhakikisha kwamba rika hili linafahamu umuhimu wa muungano wetu kupitia katiba, kupitia yale mambo 22 ambayo yapo ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Kama ulivyosema, vijana wengi wamekuwa wana mtizamo asi kuhusiana na swala zima la muungano. Kwa namna wanavyouchukulia vijana wengi muungano huu, ni nini ambacho unaweza ukawaambia ili watoke kule ambako wanafikiria na kwenda kwenye mtizamo ambao ni halisi wa muungano?
Nadhani ni propaganda zimepita, ndio maana vijana hawaoni umuhimu wa muungano. Lakini vijana wakioneshwa, nadhani vijana wetu ni wasikivu kwa namna ambavyo wamelelewa, kuona zile faida halisi za muungano. Kwa nini tumeungana? Kwa nini tunakuwa pamoja? Maanake Zanzibar ilikuwa ni nchi inayojitegemea na Tanganyika ni nchi inayojitegemea. Zipo sababu zile za msingi. Kwa hiyo jamii yetu ikifunguliwa macho, ikaona ule umuhimu, viongozi wetu kila mmoja kwa nafasi yake, walimu mashuleni, kila sehemu, na imani vijana wetu wataendelea kudumisha muungano wetu.
Unatizama muungano unafanya kazi kwa vile ilivyokusudiwa, kwa zile kufuatia zile yale mambo 22 na 1.
Kwanza ni kutoe wasiwasi. Muungano wetu unafanya vizuri zaidi. Nadhani kwa hapa tulipofikia ni zaidi ya mambo yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo faida ni nyingi, lakini pia viongozi wetu wameendelea kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile, kwa udi na uvumba, muungano huu unaendelea kudumishwa. Watu wanaendelea kufaidika. Watu wanaendelea kuulinda muungano, lakini pia viongozi wameendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanaurithisha muungano kwa vizazi na vizazi.
Ukiangalia kwa namna muungano toka 1964 mpaka sasa ni miaka takribani 62. Ni moja ya muungano wa muda mrefu sana. Nini ambacho kinachagiza muungano huu kuendelea kudumu kwa muda mrefu tofauti na nchi zingine ambazo tulishuhudia ziliungana baadaye zikatokea sintofahamu na ule muungano ukasambaratika? Nini ambacho kinaifanya Tanzania kuendeleza kudumisha muungano huu kwa muda mrefu?
Kikubwa ambacho kinaendelea kudumisha muungano huu kwa muda mrefu, ukiangalia historia, ukilinganisha na nchi zingine ambazo zimeshawahi kuungana na pengine ukavunjika huo umoja. Kwanza ni sababu za kiutamaduni. Huku Tanganyika pamoja na Zanzibar tuna utamaduni wa aina moja. Lakini la pili ni sababu za kiulinzi na usalama. Lakini la tatu ni sababu za kiuchumi. Lakini pia la nne, viongozi wetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale yaliyoanzishwa na waasisi wetu yanalindwa kwa wivu mkubwa, kwa gharama yeyote. Kupitia hili nipende kuwapongeza viongozi wetu. Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale ambayo yameachwa na waasisi wa nchi yetu, waasisi wa mataifa haya mawili, wamekuwa wakiyalinda kwa wivu mkubwa sana. Na mimi nadhani ni kitu cha kuendelea kujifunza kwa sisi vijana wa rika hili kwamba yale ambayo tunaachiwa na wakubwa zetu tuendelee kuyatunza, tuendelee kuhakikisha kwamba yanadumu kwa vizazi na vizazi, kwa sababu katika vitu ambavyo pia ni tunu ya taifa letu ni muungano wetu.
Okay. Muungano ni tunu kama ambavyo tumekwisha kuambiwa. Kwa namna ambavyo unautizama muungano kwa miaka hizo na sasa, kuna utofauti wowote?
Hakuna utofauti wowote. Hakuna utofauti wowote. Sisi tunaongozwa na katiba, tunaifuata katiba. Pamoja na kwamba kuna mabadiliko ya teknolojia, kuna mabadiliko ya nyakati na nini na vitu kama hivyo, lakini hakujawahi kuwa na tofauti yoyote kwamba kuna kitu kinapelea, la hasha.
Na namna ambavyo uongozi wa zamani ulivyosimamia muungano huu na uongozi wa sasa, bado unaendelea kupambana vile vile kama ambavyo uongozi wa zamani ulisimamia?
Viongozi wetu wote kuanzia kwa Mwalimu, baadaye akaja Ali Hassan Mwinyi, baadaye akaja Mkapa, akaja Jakaya Mrisho Kikwete na sasa hivi I mean marehemu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Viongozi wetu hawajawahi kupelea, hawajawahi kulega, wala hawajawahi kuachia mpenyo katika suala zima la kuulinda muungano wetu. Kwa hiyo wamekuwa na the same spirit tokea mwanzo mpaka sasa. Yeah.
Kitu ambacho kinafanya muungano uendelee kudumu mpaka sasa.
Yeah. Na hiyo spirit imeendelea kufanya muungano huu kuwa imara, kuendelea kudumu na kutokuwa na mashaka ya aina yeyote, kwa sababu alichokiongea Mwalimu kuhusu muungano ndicho alichokiongea rais wa awamu ya pili, wa awamu ya tatu, ya nne, ya tano na sasa ya sita. Hakujawahi kuwa na mabadiliko, hakujawahi kuwa na kulega kokote wala uzembe wa aina yoyote. Kwa hiyo hii spirit iliyoko ndani ya viongozi wetu ndio ambayo imetufikisha hapa na naamini itaendelea kutufikisha mbali zaidi.
Okay, sawa. Tukiangalia kwenye swala zima la kisiasa, tumeangalia viongozi wamekuwa toka nitoke bara wanapata nafasi tena kubwa, visiwani wanapata nafasi tena kubwa. Hii inasadifu nini kwenye muungano?
Ukisoma kwenye yale mambo 22 ya muungano kuna suala la katiba. Na sisi kwenye katiba yetu uongozi ni kupokezana. Watakaa miaka 10, awamu ya kwanza 5, awamu ya pili, na tutafanya uchaguzi. Demokrasia. Mtu yeyote anaruhusiwa kugombea, awe ni raia, awe ametoka kwenye chama chochote cha kisiasa ambacho kimesajiliwa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo yani muungano usiendelee kusimama. Hakuna namna muungano uathiriwe na tofauti tafsiri zozote zile za kisiasa au mabadiliko yote yale ya kiuongozi. Hakuna namna.
Okay, kuna kipindi ziliibuka vuguvugu za watu kutaka muungano, yani kama hawaoni haja ya muungano. Una nini hasa cha kuambia vijana, hasa tuangalia hawa ambao kwa sasa Gen Z ni kama watu ambao wamekuwa na shauku ya kutambua mambo mengi sana. Umekuwa na nini, una nini cha kuwaambia kuhusiana na kuendelea kuulinda na kuutunza muungano huu?
Mimi kwanza ni washauri vijana. Tanzania ya mwaka 2026 ni tofauti na Tanzania ya mwaka 1961, 64 kipindi cha muungano. Kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika. Lazima tuwe watu wa kuangalia tulikuwa wapi na tupo wapi. Tukijifunza kutazama, tukajifunza kutathmini tulipotoka na tulipo, hatuwezi kuubeza muungano hata kwa dakika moja. Lakini nini sasa nataka kuwaambia vijana? Vijana wenzangu, ni lazima tuulinde muungano wetu kwa gharama yeyote ile. Ni jambo ambalo wazee wetu wamelipigania. Ni jambo ambalo waasisi wa nchi zetu mbili ambao wamepambania uhuru wa nchi yetu kwa huku Tanganyika, lakini Zanzibar wamepambania mapinduzi. Lazima tutunze muungano wetu, tuudumishe, kwa sababu ndio kitu pekee walichotuachia wale wazee. Hatuna kitu ambacho tunakusema Mwalimu na Amani Karume walifanya hiki na hiki, miongoni mwa waliofanya ndo hayo. Na sisi kama vijana, wao walitusaidia kupata uhuru, wao walitusaidia kufanya mapinduzi. Sisi tunafanya nini? Tunayalinda mapinduzi, tunaulinda uhuru wetu, tunaulinda muungano wetu na tunu zingine kama Mwenge wa Uhuru, kudumisha lugha yetu ya taifa ya Kiswahili na mengineyo. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza kusema kwa vijana ni kulinda muungano wetu kwa wivu mkubwa, kuyaendeleza yale yaliyopo. Kama kuna kuboresha, tuboreshe zaidi.
Okay. Hapo hapo kwenye kuboresha zaidi, unahisi nini ambacho kinapaswa kufanyika ili maboresho yawe zaidi kama vile ambavyo unatuambia?
Changamoto hazikosi.
Changamoto hazikosi, na uzuri wa mambo ni kwamba serikali yetu ni sikivu. Imeendelea kuhakikisha kwamba katika zile changamoto zinazotokea kwenye muungano wetu zimeendelea kufanyiwa kazi, lakini kwa asilimia 99.999 muungano wetu umejitosheleza. Yeah.
Okay. Kwa asilimia 99.9 muungano umejitosheleza. Kwa kumalizia, wewe kama wewe umejiweka wapi kwenye kuhakikisha unaupambania muungano?
Mimi kama kijana kiongozi ambaye pia nyuma yangu nina watu ambao wananisikiliza, wanajifunza pengine kutoka kwangu. Kubwa mimi ni kulinda muungano. Kulinda muungano kwa kuwaeleza vijana yale ambayo yapo ndani ya muungano wetu. Kama unavyofahamu, vijana wenzetu sasa hivi wanapenda kusikia zaidi kuliko kusoma, kuliko kufuatilia kuna nini humo ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubwa ni kukaa na vijana wakati tukiwa tunapiga stori zetu kwenye vijiwe, basi tunaelezana mawili matatu kuhusiana na muungano. Kwa mfano yale mambo 22 yaliyopo ndani ya katiba ambayo yanahusu muungano, naamini vijana wengi hawayafahamu. Kwa hiyo hilo tulishalianza na tunaendelea, lakini pia ni kuendelea kuwakumbusha wale wote ambao wana nafasi ya kusema na vijana kuhusiana na muungano, vijana walioko mashuleni, vijana walioko vyuoni, vijana walioko mtaani, viongozi wote wa makundi mbalimbali, kuendelea kuwahimiza vijana kuhusiana na umuhimu wa muungano, kwa sababu kazi hii ni yetu sote. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kwa nafasi yake aongee kuhusu muungano, aongee kuhusu uzalendo, aongee kuhusu umuhimu wa kutunza tunu ya taifa letu, aongee kuhusu umuhimu wa kutunza yale ambayo waasisi wa taifa letu waliyapigania kwa maslahi yetu. Unaweza tuka imagine kwa mfano sisi leo kwa mfano mwalimu angekuwa selfish kipindi kile, angesema mimi si nimeshajuana na hawa wazungu, wameshanipa cha kwangu, pengine wameni offer something, kwa hiyo there is no need ya mimi kuwapambania Watanganyika wapate uhuru. Mimi nitapambana na Wazanaki kipande changu, watakula mema ya nchi, hawa wengine wote nitawacha. Lakini mwalimu aliweka uselfish pembeni, akasema no, I have to fight kwa ajili ya wenzangu wote. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatakiwa pia sasa tujifunze kule, tufanye kwa ajili ya wenzetu wote. Kila mmoja kwa nafasi yake afanye kwa ajili ya wenzake wote, asifanye kwa ajili ya peke yake. Kwa mfano kama na Rais wa Zanzibar Amani Karume angesema mimi nimeshapatana na hawa Waarabu, kwa sababu ninaamini alikuwa na hiyo privilege ya kukutana na hawa watu wakamegea chochote kile na maisha yake yakawa mazuri, lakini akasema no, lazima nipambane kwa ajili ya Wazanzibari wenzangu. Maana yake ni nini? Ni moyo wa kizalendo, moyo wa kujitoa kwa ajili ya wenzako. Kwa hiyo nini nataka kusema, kila mmoja kwenye nafasi yake, ambaye ana nafasi ya kuspread hii spirit, ujumbe ukawafikia watu, kwa sababu suala la uzalendo, suala la muungano ni spirit, kuwaeleza watu. Kwa hiyo mtoto tokea akiwa mdogo yuko la kwanza, la pili, la saba, form 1, form 4, chuo, popote, ni bodaboda, kijiweni, ni bajaji, ni mama ntilie, anaongea hichi kitu, maanake kile kitu kinajengeka kuwa tabia. Kile unachokisikia kila siku ambacho umeruhusu ukisikie kila siku ndio ambacho kitakaa ndani yako na kitakuwa ni imani yako.